Zungumza kuomba hadhi ya mke na mume iwe sawa, hasa kwenye baadhi ya masuala ambayo yanayo include VIP. Nasema hivyo kwa sababu sisi tunapofunga ndoa tunasema utakuwa mwili mmoja, kitu kimoja, na kila mwanaume au mwanamke, kwa sababu mle bungeni tuna wanawake wameolewa na tuna wanaume wameoa, na kila mtu duniani aliye na mke au aliye na mume ana wivu na mwenza wake. Umenielewa vizuri? Ana wivu na mwenza wake. Sasa hili swali minong'ono niliona kwenye comment, watu hawakunielewa. Mimi sikuomba mshahara kwamba labda posho za mbunge na mke apewe, mshahara wa mbunge na mke apewe. Ile hadhi ile ya masuala ya kibinadamu. Kwa mfano, mimi ninapokuwa nasafiri kutoka labda Mwanza kwenda Dar es Salaam, kwa kazi yangu nilionayo nimepewa hiyo heshima ya kupita VIP. Sasa mimi nasafiri na mke wangu, tukifika VIP, tukifika airport lazima tuachane milango, mwingine apite kulia, mwingine apite kushoto. Kwa vyovyote vile binadamu wa kawaida mwenye wivu na mke wake utalalia anakopita mkeo, au anapita VIP, apiti VIP, akipita kawaida na wewe utapita kule kule. Sasa ndio hiyo nikasema, kwa sababu sisi tumeungana mwili mmoja, sisi sio wahuni, tumeoa, tunahitaji yale masuala tu mepesi yale ya VIP za kawaida. Kwa mfano tumeenda labda sehemu tumealikwa, tukifika pale mimi nina hadhi ya VIP, halafu ubavu wangu hauna hadhi ile. Sasa ukifika pale mwanamke anaenda kulia hivi, hata utakuwa na concentration ya kile kikao au ile kitu ambacho mmeenda kukifanya, kama mkeo kawekwa kule, we huko huku. Na sisi Wasukuma tunaoa wanawake wazuri, sitaanza kuwaza mke wangu tu mle ndani. Sasa ndio hiyo nilisema kwamba ni vizuri serikali kaona ile hadhi ya VIP hasa kwa mwenza wako inabidi upewe. Kwa mfano sisi tunakata bima ya kibunge. Ile bima ina include mke na watoto 6 wenye chini ya miaka 18. Miaka 18 wale mpaka 20 wale wameshakuwa watu wazima na ni watoto. Lakini mke wangu ana hadhi ile, hata tukienda hospitali ana hadhi ile amepewa kwenye ile bima. Sasa kwa nini kwenye ile hadhi ya VIP ya kawaida anakataliwa? Mimi sijaomba mshahara kwamba mke wa mtu wa mheshimiwa au wa mbunge au mke wa mbunge au mume wa mbunge apite tofauti.